Naam, karibu, tunaendelea kuungana nawe hapa katika Viwanjani. Tumekuwa nawe tangu asubuhi saa 3 kamili mpaka sasa wakati huu ambapo tunaendelea kutazama mengineyo, na huu ni wasaa mzuri sana tunaungana naye Michael Yera. Karibu sana katika jopo hili la wachambuzi kuendeleza gurudumu, lakini tangu asubuhi tumekuwa na Bwana Abdul Kader Kudabash, tukiwa tunaendelea naye. Sasa ni wasaa mzuri kujua kile ambacho umetuandikia ama umeandika wewe katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Ali Muft, karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Bwana harusi.
Karibu Bwana Harus, karibu sana.
Mpya kabisa mjini.
Kwani bado bwana harusi?
Tukiongea kuhusu mambo ya ndoa unatakiwa utulie.
Mpaka ukiongeza mke wa pili ndio ule uhalali wa kuitwa bwana harusi unakuwa una nene.
Huyu anazungumza nini kuhusu harusi na kuoa hajaoa?
Karibu.
Twende bwana Ali.
Alafu Fatma nilikwambia Jumatano leo tutakuwa wote tu inshallah, na nashukuru Mwenyezi Mungu leo tupo pamoja inshallah.
Kwamba
Vipi hali mazingira ya maisha ya ndoa unaonaje?
bora tu umenisaidia, maana nakuwa ananichanganya mafaili hapa sasa hivi.
Naweza nikasema
Unaonaje? Kwa sisi wazoefu tunakuuliza bwana Ali.
nilichelewa.
Ulichelewa.
Ulicho unaona raha sasa eh?
Hapo sasa hivi unakuja vitu unanyoshewa, ukurupuki kama Michael Yera.
Sasa dini nimekuruhusu ukiweza
Oh, shoti hiyo.
Kwamba
kuongeza mashallah, au sio?
Hiyo shoti. Hiyo unampigisha shoti kama
Hapa. Karibu, kunani leo kwenye mitandao huko ya kijamii?
Fatma, unafahamu ya kwamba miaka 59 iliyopita siku kama ya leo taifa la Tanzania kwa wakati ule ilikuwa inajulikana Tanganyika iliungana na Zanzibar na hapo ikapatikana ile kitu kinachoitwa muungano, na leo hii ni siku ya muungano, lakini maana yake ni kwamba Tanzania sasa ndo tukapata Tanzania, maana Tanganyika na visiwa vya Zanzibar vikaungana, ndo tukapata ile siku ya
Na Zanzibar ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na siku hiyo adhimu ambao mchanga ule
Tanzania, yes, leo hii. Na leo hii ndio
Ulichanganya.
ulichanganywa.
ulichanganywa pale, ndio tukapata ile kitu kinachoitwa muungano. Kwa hivyo leo hii tunaadhimisha ile miaka 59 ya muungano wa taifa la
Na uzuri hata wewe Sheikh umeoa Zanzibar, kwa hiyo muungano udumu.
Muungano ameufanyia kazi.
Hakika, yes, hakika muungano mimi kwangu ni muhimu sana. Kwa
Sisi wakati tunaenda kwenye Kombe la Mapinduzi kwenye production, Sheikh ulikuwa na jambo lako Zanzibar. Sisi tunaenda kuonyesha mechi za Kombe la Mapinduzi, mechi zinaisha saa 6 usiku.
Si tuko kwenye mapinduzi. Kumbe kuna kombe analipambania.
Tunatoa vifaa. Kumbe ndugu yangu kuna kombe ulikuwa unalipambania Zanzibar.
Na kombe umechukua.
Katika watu
Safi.
Nakachukua.
Asante.
Nishatoa mzigo
Nashukuru sana.
ambao hawataki kusikia kabisa mtu anasema, jamani muungano sina. Mimi kiukweli.
Safi safi sana.
Wewe changamoto za muungano hakuna.
Asante. Kwa hiyo Azam TV Sports imetuandikia nini
Safi sana.
Yes, tukiangalia katika ukurasa wa Azam TV Sports wanasema uongozi na wafanyakazi wa Azam Media Limited unawatakia Watanzania wote kheri katika maadhimisho ya miaka 59 ya muungano wa Tanzania.
hiyo? Azam TV burudani kwa wote.
Yes,
Azam TV 10 daima.
Damu.
Mimi tayari nishanufaika na muungano.
Una baya kaka.
Bado Michael.
Wewe umefika mbali.
Basi sawa. Na tukitoka hapo tukienda katika ukurasa wa bodi ya ligi ama TPLB, hao hapo na wao pia katika kuonesha ya kwamba na wao wapo katika siku ile ama wanaunga mkono maadhimisho haya, wameweka posti hiyo wakisema kheri ya muungano.
Wewe unufaike.
Huo ni wale wenye mpira wao.
Heri. Kuna dalili ya kuliona kombe la muungano likirejea, eh? Mara kadhaa nimesikia watu wakiwa wanazungumza.
Wanazungumza.
Yes, inawezekana isiwe kwa mfumo ule, ikawa kwa mfumo mwingine, maana ile burudani ya Kombe la Mapinduzi inaonekana kuna ziada pengine kinahitajika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Inahitajika hasa baada ya msimu huu kumalizika. Mimi nafikiri tungefanya hii issue ya playoffs hizi ngao, tungefanya namna ya kuzishirikisha timu
Ndio. Okay. Hizi ngao za jamii unazungumza.
ngao ya jamii. Yes, sisi ni pamoja na ni makombe ya hisani.
Okay.
Tungefanya namna ya kuzishirikisha sisi tunapofanya fungua ligi
Hapo sasa ni mabadiliko tena mengine ya kanuni.
kanuni obvious, sababu ni taifa moja, hivyo vitu vyote vinawezekana.
Wao wanajua zaidi pengine ukitaka na
Yaani kwamba timu mbili za Zanzibar zije kucheza huku na mbili kucheza huku, zije kucheza huku, kipigwe pale katikati.
Na mbili kutoka huko.
Yes, alafu mwisho wa siku tupate.
Yes. Simba na Yanga wacheze huku, labda let's say ndio zinaweza nafasi ya juu.
Yeah.
Kule KVZ labda na Malindi ama Mlandege zicheze waje huku. Kwa hiyo sasa hivi unazijua sana Mlandege, KVZ na vinne.
Basi sawa. Lazima nizijue hizo.
We juu kote huko wanavyofahamu.
Namna hiyo. Naona hata lafzi zimebadilika.
Nimekuwa kama Mzanzibari.
Tuendelee Sheikh, atakuchelewesha wewe.
Tuendelee.
Sawa, na tutoke hapo sasa twende katika ukurasa wa Azam FC na wao wameweka nini? Itakuja hapo muda. Yes, hao hapo. Wanasema taarifa, walitoa hiyo taarifa jana, tume Azam FC Tumeungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum katika kupiga vita ukatili wa kijinsia na watoto. Azam FC na yenyewe nafikiri tutakuwa imeungana na Yanga, nao walianza Yanga, sasa amekuja Azam FC na kisha inawezekana timu zingine zikafuata, lakini hii ni katika zile harakati za kuhakikisha basi ukatili wa kijinsia na watoto.
Wananchi Yanga, yes, walianza.
Sasa hivi kumekuwa na taarifa nyingi sana za ukatili zinaongezeka, taarifa za kutisha kila siku.
Takwimu zinaongezeka, yes.
Unasikia mtoto amefanywa hivi, mara mtoto amefanywa hivi au
Na itafanyika Leaders hiyo tarehe 27 na mpaka na 29.
Inaonekana ni kuanzia Aprili 27 hadi 29.
Takuwepo.
29.
Yes,
Wanasema ni tamasha kubwa la Zijue Fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, zifiukuki kwa kifupi.
yes, ndio. Na katika picha hapo unaweza kaona CEO wa Azam FC huyo, lakini kule ndo waziri mwenyewe mwenye dhamana ya wizara hiyo Dorothy Gwajima, daktari huyo.
Wanaume mpo? Wanaume mpo?
Tupo.
Tukutane Leaders Club.
Basi hamna shida na kupinga huo ukatili. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa. Yes, hao ni Simba Sports Club ambao kundi la kwanza tayari limeshafika katika mji ule wa Casablanca, lakini kundi la pili lipo njiani, limefika Doha mapema asubuhi ya leo, na baada ya hapo tunafanya
Nimesoma comments ya juu.
wenyewe wameandika Operation Casablanca, tunaitaka nusu finali, na tayari wameshatanguliza.
So
Soma comments ya mwanzo.
Comments anasema umekufa ganzi kabisa, hatutoki kule. Huyo ana kama vile amekata tamaa, lakini huyu mwingine anasema tunatimiza hii.
hebu
Lakini mwingine anasema wanangu, miguu tunayo miwili kama wao, tutakuwa 11 kama wao, tuna moyo wa
huyu atakuwa sio mwana Simba. Huyu shabiki wa Wydad anaongea Kiswahili.
Anaongea Kiswahili.
nyama na damu kama wao, mboyoza sijui nini sijui zinatutisha nini, refa yupo, sheria anasema refa yupo, zitafuata.
Sheria zitafuatwa.
Isitoshe ngozi ngumu nyeusi sisi tupige nao mtubee, msiogope lolote, inawezekana.
Isitoshe.
Hayo ni maneno
Tubie
Ni moja kati ya
ya
maana yake ni watu wawili.
comment ambayo ina likes nyingi sana. Na
Likes
yes,
replies.
223.
Sasa kasome hizo likes
yeah.
Katisha sana. Nenda kasome na hizi replies ambazo watu
huko baadaye.
Humu ndani
wame replies.
Humo utakutana na watu wamevurugwa.
kutakuwa kuna vituko. Yes.
Kwa hiyo ni Operation Casablanca.
Sema jamaa
Simba wamekuja na
Yes, hii ni
Operation
rasmi.
Operation Casablanca. Na unaweza kaona huyo hapo Baleke ambaye ndo alitupia katika mechi ya mkondo wa kwanza ule wa robo finali, lakini tunategemea labda inawezekana katika mechi hiyo ya usiku wa Ijumaa
tunaitaka nusu finali.
Amefunga katika huo uwanja.
itakuwa ni saa 4 kwetu sisi huko. Na
Amefunga katika huo uwanja wa Mohamed wa tano.
wa
yes, alifunga dhidi ya Raja Casablanca
Kwa hiyo naona ndo wametumia fursa nzuri ya kumpandisha juu ya Simba.
Sio hivyo tu, na hapa si alifunga Wydad. Kwa hivyo inawezekana na
Hapa kumbe amepanda juu ya Simba.
Simba lakini
na Simba mwenyewe unaona, yani Simba mkali
huyu Simba mfalme Ethiopia.
Ana njaa yani.
kweli kweli, ana njaa kweli kweli. Kwa inawezekana. Wewe Fatuma unasemaje?
Inaweza wewe ndo unakuwaga unafanya sisi tusivunjike moyo hapa.
Usiku ule wa Ijumaa kuamkia Jumamosi usiku saa 4 ile.
Unaguna nini?
Hebu tuambie.
Mimi narudia kusema kauli yangu.
Ndio.
Jambo ambalo Mwenyezi Mungu akijalia, Tanzania timu zitacheza nusu finali.
Naam.
Ila ngapi?
Zitacheza.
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 Lakini
zikicheza manake
Ila kama ni moja au mbili, mimi
Sasa moja itacheza.
basi kama ni moja itacheza. Umesema zitacheza.
jamani, mimi nimesema zitacheza. Mbona mnanilazimisha? Kwa nini mnanilisha maneno sasa?
Sarufi haiko sawa ukisema zitacheza.
Sasa zitacheza si ni nyingi.
Tutajua huko usarufi maumbo, miundo huko huko mbele ya safari, lakini zitacheza. Ila kama ni moja au mbili sitaki. Usiniulize.
Sawa, tuendelee.
Twende nyingine.
Okay, sawa. Sawa, tuende katika ukurasa wa Yanga Sports Club ama Young Africans, na wenyewe wanasema Jumapili ya kivumbi na jasho.
Na jasho bado hatujamalizana.
Bado kule Ahmed Ali alisema bado hatujamaliza, au anasema bado hatujamaliza, pamoja na kwamba wameshinda goli 2-0 ugenini, lakini
Maliza.
Nikajua Samlete Rivers.
wanasema bado hatujamaliza. Sijui wanayaogopa yale ya Jwaneng Galaxy.
Hatujamalizana. Ndugu yangu, lolote linawezekana.
Simba Sports Club ilishinda kule 2, alafu bahati mbaya hapa wakafika tu hapa wakapata la kwanza ikawa 3.
Msome wewe, msome huyu jamaa chini hapo.
Wa chini
Huyu anasema jana nasikia alitaka kuandika nasikia hapa.
nasikia
Nasikia Nabi hajaridhishwa na ushindi kule Nigeria, sijui taifa itakuwaje.
hajaridhishwa, akaweka vi-emoji vya kucheka.
Vya kucheka.
Yaani kule hajaridhishwa nao alishinda 2-2.
Hajaridhishwa, yani maana yake ni kwamba kuna ushindi mwingine Nabi anautaka katika dimba la Benjamin.
Picha zinajieleza, sura hizi,
Yes.
Za furaha.
Yes, yeah, okay.
muda, lakini
Sio za, yani sio za
Muda.
kuna picha huku inafikirisha ya
furaha.
Ndio, ni kweli. Huyo Fiston Kalala Mayele.
Fiston Kalala Mayele.
Katika sura zote kuna sura mbili ambazo ziko serious.
Ipi hapo kwa mfano?
Ipi na ipi?
Sura ya Baka na nani
Baka.
Baka na Mayele mwenyewe, Mayele.
mwingine? Na Mayele. Waliobakia ni watu wenye furaha.
Ila ya Mayele ina ujumbe ndani yake.
Yani
Ndio.
Yaani bado ana like kama anawaza hivi.
Okay. Yeah, okay, sawa. Na hayo ni ya wananchi na hayo yatatokea Jumapili hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Naam, katika mchezo wa mkondo wa kwanza hao ni Al Ahly wakiwa katika ndege. Na angalia picha ambayo wameiweka. Huyu ni mmoja wa wachezaji wa Al Ahly Lakini wakiwa wanasafiri ameweka Qur'ani yake hapo akidurusi hapo.
Mashafu anasoma.
Haya, sawa, ulitusomea kule comment, tusomee comment ya
Anasoma Qur'ani. Na timu za Uarabuni.
Tusomee na comments.
kwanza.
Mufti tunaomba tusome comment. Sasa hii hapa.
Bora jita mufti. Ya kwanza tu hiyo, nyepesi.
No, nataka ile ambayo ina likes nyingi ipi? Au ina likes hii hapa ina likes 84.
Ya kwanza.
Tusomee hiyo shekhe.
Nataka kunitia shoti.
Marhaban bikum fil maghribi. Yaani anawatakia kila laheri huko Morocco. Hiyo ya kwanza.
Filmaga?
Fil maghrib.
Filmaga ni Morocco.
Maghrib ni Morocco.
Morocco.
Kule yote sasa jamii ya Maghrib.
Magharibi.
Ndio inaitwa Maghrib, Maghrib. Ndio maana cha dima Wydad, dima Maghrib. Kwa hiyo uje na daftari kesho. Tuendelee.
Unataka kunitia shoti.
The Red Eagles on board.
Yes. Mnakumbuka hawa wanafuata Raja Casablanca, na kama mnajua, kama mnavyojua ni kwamba Al Ahly tayari walishashinda goli 2-0.
Wanaenda na ndege yao.
Kwa hivyo wanakwenda huko wakiwa na matumaini ya kwamba inawezekana waka au mambo yatabadilika.
Mbona unaguna?
Sasa bwana tafadhali bwana wewe.
Tutakuja hapa kuichambua hiyo mechi. Tuendelee. Mechi ngumu sana kwa Al Ahly.
2-0 wametangulia hawa. Sasa kama hawa wametangulia 2-0 unataka kuwakatia tamaa waliotangulia goli moja.
Wewe mechi Al Ahly alitangulia 2-0 kwa Esperance kule, akaenda akafungwa fainali.
Ndio.
Yaani fainali ya kwanza alishinda, unakumbuka?
Ndio, ndio.
Fainali ya pili akafungwa. Kwa hiyo tuendelee shehe wangu.
Bado ngoma mbichi.
Bado ngoma ngumu. Ndio maana ukaambiwa marhaban bikum fil maghrib.
Ndio, yes.
Yaani wanawatakia kila laheri, wanajua wanaenda kukutana nacho.
Ndio, hiyo ya kwanza hiyo.
Tuendelee.
Fil au fi?
Fi maghrib, fi maghrib. Ile lamu hauigusi kwa sababu tutaenda kwenye
Wigusi fi ile pale.
Bwana tutachokoza mambo ya lugha za watu.
Shamsia, Kamaria huko kwa Kiarabu, ya lugha sarfu hizo.
Kuna watu ni kweli ndio maana nasema tusi.
Mimi nilichagua Kifaransa.
Okay, sawa. Na tunafahamu kwamba upo vizuri katika.
Okay. Mambo ya au revoir, sijui je m'appelle.
Mimi nilichagua Kifaransa.
Sawa, tumalizie na Liga. Yes, hao hapo wametuwekea wale ambao wanaongoza kwa kutoa pasi za mwisho ambazo zinaenda kuzaa magoli, na hapo unaweza kumuona hapo Lionel Messi toka ligi imeanza kwa msimu
Si
Pulga.
huu
mlisema nyie Messi hafungi, Messi hashtui,
ameamua kutafuta jukumu lingine.
Afungi kweli. Si hapo
Ameamua kutafuta jukumu
Hashtui.
afungi kweli kwenye assist hapo.
Sawa.
kwenye kufunga kweli afungi. No.
Hashtui.
Amswe nani yuko kwenye assist?
La Pulga, vijana mkuweni na heshima basi.
Yuko kwenye assist.
Sawa.
Neymar kaumia na bado yuko kwenye nafasi ya 11.
Wewe unataka usemaje?
Huyu hapa yeye yuko nafasi ya pili.
Akirudi Neymar mzima. Huyu mzee kashazeeka bana. Sisi timu
Lakini bado amechagua jukumu lingine, hataki ile usumbufu.
Kashaimbwa sana, ameamua sasa kugawa pasi za upendo tu.
Ya, ni kweli ameshafanya kila kitu. Mpaka kombe la dunia ameamua kuchukua jamani.
uwezo.
Nini tena anatafuta?
Uwezo mfanya, kwa hiyo unataka kusema hana uwezo?
Kumbe yani maamuzi tu.
Uwezo wake kufunga sasa.
Unaamua kuchukua kombe la dunia.
Nini tena atafute?
Sasa tuchukua tu makubwa makubwa yale.
Yes, na tunawakumbusha tu kwamba Liga ni moja ya ligi ambazo
Team Messi hao.
Ligue 1.
zinapatikana. Yes, ligi. Hebu tamka vizuri.
Ligue 1.
Na ulisema unasoma Kifaransa.
Kifaransa.
Umedhihirisha hapa kwamba wewe ndio mtaalamu wa hiyo lugha, si ndio Fatma?
Ndo nakuja una
Hapana.
Wakati Tanzania Fatma, wakati Tanzania na yani Tanganyika
Ndugu yangu naomba uniache. Yaani naomba uniache.
ngoja tumalize hapo.
Una lingine?
Wakati sina lingine lakini tumalize.
Ngoja kwanza tukubaliane. Una lingine? Haya, kwa heri. Sepa.
Hapana. Ngoja tumalize.
Sepa, tumemaliza. Una lingine?
Wakati Tanganyika na Zanzibar zinaungana, wewe ulikuwa na umri gani? Hata dalili za kuzaliwa ulikuwa hazikuwepo.
Miaka 59 iliyopita.
Jamani mimi namaliza hapo jamani.
Sidhani hata kama wazazi
Inshallah.
Haya jamani.
wangu walishawahi kutana wakajuana wakafahamiana.
Hongera kwa kudumisha muungano.
Asante Mufti.
Asante.
Wow, siku muungano na yeye hana changamoto yoyote ile.
Kijana pekee ambaye anadumisha muungano.
Wanaodumisha hapo wengi.
Ana baya.
Kudumisha.
Kwa hapa
Kwa hapa.
Kwa hapa
Hata mimi nadumisha muungano.
itabidi tuchunguze.
Huwezi kuchunguza.
kuna mashaka na mushkar ndani yake.
Na mushka.
Naam, asante. Ilikuwa tukiwa tunaangazia kunako yale ambayo yamejiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimekuambia hapa bado tunayo mengi zaidi ya kuendelea kuyajadili. Basi atakaporejea atakuja kuangazia joto la Afrika.